1 2. Atieno
Michael Timi.
1 2. Unapojitayarisha, ndio rafiki yetu ambaye alikuwa anafungua na karatasi anaweza pia fuka upande ule, kila mtu ahusishwe. Kabla msomaji hatujasoma maswali, nisaidie kwanza Isaya, nikuonyeshe kwanza utangulizi kabla hatujasoma maswali. Isaya 21:12
Isaya 21:12.
inasemaje?
Isaya 21:12 inasema, mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia,
Inasema, mlinzi akasema, mchana unakuja na pia usiku.
mkitaka kuuliza
So Biblia inasema mkitaka kuuliza, anasema ulizeni.
ulizeni.
Kwa hivyo jambo la kwanza, Biblia inakubali watu waulize maswali. Sasa baada ya maswali kuulizwa, ni nini ambayo inahitajika? Timotheo wa kwanza Petro wa kwanza 3:15. Mungu anasema maswali yanastahili kuulizwa. Sasa baada ya maswali kuulizwa, sasa Mungu anataka nini? Watu wafanyaje? Soma andiko hiyo
Kitabu ni Petro wa
3:15
3:15 inasema, muwe tayari siku zote
inasemaje? Muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu awaulizaye
kumjibu kila mtu awaulizaye
habari za tumaini lililo ndani yenu,
habari za tumaini lililo ndani yenu.
lakini kwa upole na kwa hofu.
Barikiwa. Maswali yanaingia hapa. Sasa Biblia inasema wakati mtu anauliza swali, sasa anahitaji majibu na anastahili kujibiwa, na tumesema ni maswali yote isipokuwa maswali hizi. Nisaidie Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili. Sasa tunataka maswali yote isipokuwa hizi ambayo Biblia inasema tusiulize. Timotheo wa pili 2:9.
Timotheo wa pili 2:9.
2 samahani 2:21.
Timotheo wa pili 2:21.
Inasemaje?
Basi ikiwa mtu amejitakasa.
23.
23 inasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Aya, enda Tito 2:9.
Tito 2:9 inasema,
Tito 2:9. Sasa Mungu anasema tunaweza uliza maswali yote isipokuwa hii. Inasemaje? Gani hiyo? Tito 2, Tito 3:9.
Tito 3:9 inasema,
Hiyo mic ni mtihani, twende.
lakini maswali ya upuzi
Sasa anasema maswali ya upuzi ujiepushe nayo.
ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi.
Basi. Sasa anasema maswali ambayo ni za upuzi, ambayo si ya imani, anasema ujiepushe nayo. Mtu anaweza fikiria atuulize masuala ya siasa, atuambie nani atakuwa rais kesho. Hiyo hatujui. Sasa maswali ya imani hiyo uliza. Sasa msemaji, tunaanza soma swali la kwanza. Mwalimu atakuguide, atakupea swali usome.
Sawa. Swali ya kwanza inasema, nilisikia mkisema kuwa Pope ndiye the
Ehe. Ehe. Ehe.
and who is Ellen G. White in Saturday Worshipers?
Asante. Barikiwa kwa swali hiyo. Sasa msomaji
Ndiyo mwalimu.
anasema amesikia tukisema. Sasa jambo la kwanza, 1 2 1 2. Jambo la kwanza hatukusema, tulisoma. Sasa tunaanza. Tuanze hapo kwa Sunday, alafu tuingie kwa Ellen White. Msomaji, sasa nisaidie kitabu ambayo inaitwa Ibrania 4:9.
Mwalimu wangu.
Hii ni swali nzuri sana.
Kitabu wa Ibrania
Soma andiko.
4:9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Inasemaje? Basi kwa watu ya tulisema raha ya Sabato ilibaki, haijabadilishwa na mitume, haijabadilishwa na mtu yeyote ile. Sasa tuulize kwanza, chukua katekisimu yao tu kwa haraka, tuwaulize nani kabadilisha, ili tusije tukasema asiseme tumesema, asikie tumesoma, maana tunahitaji kusoma. Haya, ukurasa wa 487, alafu tuulize maandiko kama ilitabiriwa. Soma,
487.
twende.
Sabato iliyowakilisha kumalizika kwa uumbaji wa kwanza
Sabato iliyowakilisha kumalizika kwa uumbaji wa kwanza
imebadilishwa na Dominika inayokumbuka uumbaji mpya ulioanzishwa na ufufuko wa Kristo.
inayo twende. Kwa hivyo sikiliza, wanasema wao kwa katekisimu kwamba wao ndio waliobadilisha Sabato ile ambayo Mungu aliweka, wakaweka siku ambayo Yesu alifuka, ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo tulisoma ya kwamba wanasema kwamba walibadilisha, na pia maandiko yalitabiri kwamba itakuja kubadilishwa. Msomaji, nisaidie Danieli 7:25
Mwalimu, naye Danieli 7:25
inasemaje?
inasema katika Danieli 7:25 Biblia inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Twende. Inasemaje? Biblia inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atawatofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria
Sikiliza hapo, ataazimu kubadili majira na nini?
na sheria.
Oh, kumbe ukiangalia Mungu anasema kuna wakati ambaye sheria za Mungu itabadilishwa. Tukaonyesha kwamba sheria ya pili iliondolewa na sheria ya nne ilibadilishwa. Sasa nisaidie kitabu ya Ezekieli 8:16, alafu fungua katekisimu ukurasa wa 484 inasemaje?
Ezekieli 8:26.
Twende 8:16 Ezekieli inasemaje?
Ezekieli 8:16 Inasema hivi: akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Inasema akanileta mpaka ua wa nyumba ya Bwana, tazama,
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
mlangoni pa hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25
walikuwako watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
Wanafanya nini? Kwa hivyo ilionekana kwamba kuna ibada ambayo itakuja duniani ambayo inahusishwa na jua. Sasa tuwaulize kwanza hawa kina Pope wanasemaje? Ukurasa wa 484 wanasemaje katekisimu? Alafu tuingie sasa upande wa pili wa swali ambayo inasema Ellen White nani katika ibada ya Sabato? Hiyo ndio specific hapo. Inasemaje?
Kitabu ni 480.
Na 4 sisi
Inasema sisi sote tunakusanyika siku ya jua
siku sasa Catholic wanasema wanakusanyika siku ya jua kwa sababu ndiyo siku ya kwanza,
kwa sababu ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato ya Kiyahudi.
hata imetosha. Kwa hivyo anasema wanakusanyika hiyo siku, wanasema ni wao wameweka. Kwa hivyo hatukusema, tulisoma. Sasa upande wa pili ya swali anasema kwamba sasa Ellen White ni nani haswa katika ibada ya Sabato? Sasa ningependa uelewe kwanza, tumesoma kuanzia mwanzo ya kwamba ni Mungu alianzisha ibada yake. 2:1 Mwanzo, soma hapo,
Mwanzo 2:1 inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika
soma inasemaje? Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ehe, twende teremuka, twende.
Mungu akaibarikia siku ya saba
Mungu akaibarikia siku ya saba.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa nini? Ehe, alafu kwa hivyo sikiliza, aliye mwanzilishi wa Sabato ningependa uelewe kwanza ni Mungu, sio mimi, sio Ellen White, sio mwingine, ni Mungu alianzisha. Sasa kama alisikia Ellen White, Ellen White ni nabii wa Mungu, maana Mungu anasema, hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo 12. Usikie anasema siku za mwisho kanisa la Mungu itakuwa na sifa fulani. 1 2. Kanisa la Mungu siku ya mwisho itakuwa na sifa fulani. Soma andiko hiyo.
Ufunuo 12:17.
Twende.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
wanashika amri za Mungu. Oh, kumbe kanisa la Mungu siku za mwisho watakuwa na amri za Mungu na ushuhuda wa nani?
Ushuhuda wa Yesu.
Ushuhuda wa Yesu. Sheria tumeshaelezea. Ushuhuda wa Yesu naye ni nini?
19:10 Ufunuo.
Inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Inasemaje? Nikaanguka mbele ya mguu yake.
ili nimsujudie.
Teremka chini.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia, angalia, usifanye hivyo.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Twende. Twende.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Kwa nini? Roho ni nini? Oh, kumbe anasema ushuhuda wa Yesu ndiye roho ya manabii. Kwa hivyo kanisa la Mungu siku za mwisho itakuwa na roho ya unabii. Maanake watakuwa wanasoma unabii wa Danieli na Ufunuo, na pia watakuwa manabii wa kweli. Kwa hivyo Ellen White tukiangalia ni nabii ambaye Mungu tu alikuwa amemuinua kwa kanisa hili ili apate kuangaza ujumbe kwa dunia nzima, lakini Sabato hajaanzisha. Maana ukiangalia hata yeye alikuwa Methodist, alikuwa katika imani nyingine, akapata Sabato akakuja. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye Mungu alimtumia siku zile pia kuwahubiria watu ujumbe wake, na akawahubiria watu hata leo kupitia vitabu vyake. Nafikiri hiyo itakuwa imeeleweka. Kutaka kumjua zaidi, kuna vitabu vingi ambavyo ako nazo, tunaweza kupa zingine usome kumuelewa zaidi, lakini nabii wa Mungu ambaye Mungu alikuwa amemtuma. Swali la pili.
About the praise that other churches are praising and saying that David danced until his clothes were torn out. In brackets, kuraruka. That was the stupid dancing. Yet we in the book of Psalms in full of praise with all instruments. Are we not supposed to read the book of Psalms and obey it?
Swali nzuri ya muziki. Sasa anasema Daudi alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameruka, nguo zikararuka. Jambo la kwanza tuanze na hapo. Na ningependa uelewe kwamba tunaposema kurukaruka ama kudance, hatuongelee kanisa yoyote. Hata mimi nikikuja kufanya hivyo inakuwa ni makosa. Mtu yeyote, aidha ni MSDA, aidha hata ni mtu aendi wapi, dini yoyote, ukitaka kufuata Biblia utaimba taratibu. Sasa ningependa tuanze kwanza na Daudi. Jambo la kwanza, Daudi aliporuka nguo zake hazikuraruka. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama uko na fungu nguo imeraruka utuletee. Maana hata sasa hivi msomaji, nikikupea hapo imbe wimbo wiki tatu, hiyo nguo itararuka?
Ndio. Haiwezi.
Haiwezi raruka. Wacha nikuonyeshe nini ilifanyika kwa Daudi. Tuanze na hapo Samueli wa pili 6:14.
Kitabu Samueli wa pili
6:14. Pole pole tu upate kuelewa. Twende.
6:14 Biblia inasema, Daudi akacheza mbele za Bwana
Inasemaje? Daudi akacheza mbele za Bwana
kwa nguvu zake zote.
kwa nguvu zake zote.
Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Sasa sikiliza pole pole. Alikuwa amefanya nini?
Naivera ya kitani.
Msemaji, naivera ni nini?
Naivera ni nguo ya kitani.
Kitani kwa kitani eh? Naifera, umeona Wamasai venye wamefaa? Yaani nguo ambayo wanafaa wanaweka hivi juu, ni kama hizo shuka ndio naivera. Kwa hivyo ni nguo ambayo alikuwa amejiekelea. Sasa teremka kwenda chini mstari wa 20.
20 inasema, ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake.
Inasema, ndipo Daudi akarudi. Teremka.
Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi.
Ni Mikali binti Sayuni akaenda kumlaki Daudi alipoenda kuleta sanduku la agano. Twende.
Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani?
Naye akasema, mfalme wa Israeli. Teremka chini.
Akajifunua mwili wake, akajifunua mwili wake, akajifunua mwili wake, akajifunua mwili wake.
Rudia hapo. Rudia hapo. Rudia hapo. Unaona, nguo haikuraruka, alijifunua hivi. Unaona? Yaani alirukaruka hadi akajifunua, uchi wake kuonekana. Kwa hivyo hakuna mahali imesema ati meraruka. Hiyo ni kitu ambayo iko kwa akili ya watu ambayo haipatikani kwa Biblia. Kwa hivyo alikuwa amerukaruka akajifunua nguo, uchi ikaonekana. Ndio maana baadaye Amosi, fungu ambayo labda amesikia, Amosi 6:5, soma hapo. Alafu sasa niingie kwa muziki, nikuonyeshe jinsi ya kuimba. Ningependa uelewe hii si dini yoyote. Hata hapo ndani kuna wengine ambaye pia hawajaelewa, ningependa pia waelewe. 6:5 Amosi
Amosi 6:5 inasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi
inasemaje? Oh, kumbe kuna nyimbo za upuzi. Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi,
pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi, kama vile.
kama vile Daudi, kama vile Daudi.
Sasa kumbe jinsi Daudi alivyoimba ama alivyofanya, kumbe Mungu anasema ni nyimbo za upuzi. Ndio maana baadaye Daudi anasema hivi, Zaburi 69:5.
Daudi sasa anasema hivi sasa kuhusiana na hali yake sasa, alafu tuingie watu wapate kuelewa muziki, na ningependa uelewe kwamba hatujakataa watu wasiimbe. Nitakuonyesha utaratibu wa kuimba ndani ya Bible. Hata Zaburi hiyo nitasoma. Soma andiko
Zaburi 69 inasema, Ee Mungu,
mstari wake wa 5. Daudi anasema, Mungu,
unajua upumbavu wangu,
si unaona anasema unajua upumbavu wangu,
wala hukufichwa dhambi yangu.
wala hukuficha dhambi zangu. Kwa hivyo Daudi baadaye alitubu akamwambia Mungu, najua upumbavu wangu. Kwa hivyo alitubu akasamehewa. Sasa tuangalie tunastahili kuimba vipi na ni muziki gani ambayo Mungu amekataa ili tupate kuelewa. Tuanzie na Wagalatia 5:16. Maana tuliangalia Mungu anataka ibada. Hebu anza na Waibrania. Waibrania 12:28. Mungu anataka ibada ya kumpendeza, na ibada iko na vitu nne. Jambo la kwanza ni uimbaji, jambo la pili maombi, jambo la tatu ni kusoma neno, jambo la nne ni kutoa zaka na sadaka. Iko na nne vitu nne. Kwa hivyo ibada bila nyimbo haijakamilika. Ningependa uelewe hiyo. Kwa hivyo ibada ya Waislamu haijakamilika, hata kama Muhammad alikuwa anaimba nao waimbi. Unaona, haijakamilika hiyo. Kwa hivyo ibada ambayo imekamilika ni ya Wakristo. Sasa tuanze 12:28 kitabu cha Waibrania inasemaje?
Biblia inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza,
Teremka chini. Na muwe na neema ambaye kwa hiyo ati tumtolee Mungu ibada.
ibada ya kumpendeza.
Oh, kumbe kenye inampendeza Mungu ni ibada, yani kenye Mungu anataka ni ibada ya kumpendeza. Sasa ibada gani ambayo inampendeza Mungu? Yohana 4:23.
Yohana 4:23.
23. Teremka chini.
Biblia inasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli.
Biblia inasema, lakini saa inakuja na imefika ambayo waabuduo halisi ati katika roho, katika roho. Oh, kumbe roho na kweli. Sasa soma Wagalatia 5:16, tuweke tofauti kati ya ibada ya roho na ibada ambayo haimpendezi Mungu, ili tupate kuelewesha watu ya kwamba Mungu anataka hata nyimbo, kwa sababu tunaweza waabudia watu kupitia nyimbo. Tumeangalia asubuhi, hata pepo tunaweza fukuza kupitia nyimbo, lakini nyimbo za kweli. Soma andiko
Wagalatia 5:16.
inasemaje?
Basi nasema enendeni kwa roho,
Basi inasema enendeni kwa roho.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Oh, kumbe tuliangalia ibada ya kumpendeza Mungu, msemaji ni gani? Ibada ya roho, si ndio?
Ibada ya roho na kweli.
Na Mungu anasema twende kwa roho wala si kwa nini? Mwili. Sawa sawa. Haya, rudia hapo msemaji.
Inasema 16, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Twende, enendeni kwa roho wala hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Teremka chini.
Inazidi kusema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana.
Mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Basi kumbe ukiangalia msomaji, ibada ya kumpendeza Mungu ni ya roho, na Mungu anasema twende kwa mwili wala si kwa roho. Kwa hivyo kuna nyimbo za mwili na kuna nyimbo za roho. Sasa watu wakiimba nyimbo za mwili, matokeo ni gani? Teremka chini 19 hapo. Matokeo ni gani? Watu wakiimba kanisani nyimbo za mwili, nyimbo za kutingisa mwili. Twende chini.
19 inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uasherati.
Matendo inakuja ni hii. Twende chini. Ati nini? Kwa hivyo kitu ya kwanza, nyimbo za mwili ina encourage usharati. Maana wamama wakiwa hapo wanarusha mwili kweli kweli.
7.
Twende.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Mumesikia kwamba imenenwa usizini. Mimi nawaambieni. Twende chini. Amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Jicho lake la kuume.
Hata imetosha. Anasema kwamba kumbe mtu akimwangalia tu mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini. Kwa hivyo jambo la kwanza, muziki imefanya wanaume leo waanguke kwa sababu wamama wako hapo, na kwanza wako na miniskirt hapo. Kwanza wanatembea uchi, alafu wanadansa hapo. Kuna kitu leo yaani wanadansa hivyo. Unaona? Wanaume wanaangalia, wanaume wanaanguka kwenye majaribu. Ndio maana Mungu anasema tusiimbe za mwili bali ni za roho. Utaelewa polepole. Teremka chini ya maandiko tutaangalia upate kuelewa. Kumbe kuna nyimbo za mwili na nyimbo za rohoni. Sasa msemaji, Nisaidie kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 5:12.
Ni mwalimu.
Sasa sikiliza taratibu ya uimbaji, jinsi Mungu alivyoanzisha. Kwanza ukiangalia Daudi ndiye aliyekuwa kiongozi wa uimbaji wakati wa Israeli. Aya, enda kwanza Mambo ya Nyakati wa Kwanza nikuonyeshe. Ndiye alikuwa anaongoza uimbaji na akachagua waimbaji ambao wanaimba ambaye ni watakatifu. 6:31, soma hiyo.
6:31 inasema 6:31, na hawa ndio watu waliowaweka Daudi
Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Twende. Hawa ndio watu Daudi aliwaweka
juu ya kazi ya kuimba katika nyumba ya Bwana
juu ya kazi ya kuimba katika nyumba.
ya Bwana.
Oh, kumbe uimbaji ni utaratibu katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo nyumba ambayo haina wimbo, hiyo haitakuwa ibada ya Mungu. Lazima kukuwe na nyimbo. Sasa alipoweka watu waimbe, niangalie taratibu zake. Enda wa pili sasa, Mambo ya Nyakati wa Pili 5 anzia 12.
5:12
Inasemaje?
Inasema tena Walawi waimbaji
Tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao.
wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na wenye matoazi na vinanda na vinubi wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu.
Teremka chini pole pole. Kwa hivyo amesema kwanza walikuwa na vinubi, si ndio?
Ndio
Walikuwa na instrument. Jambo la kwanza, instrument si mbaya, inategemea jinsi inavyotumika na inategemea ni aina gani. Instrument ambayo inawasilisha ibada ya roho si ya mwili inakuwa vizuri. Sasa ningependa kurudia hapo, walikuwa wanasimama hapo ama walikuwa wanarukaruka? Sema hapo.
inasema hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu,
Wamevaa kitani safi. Twende chini. Hapana, walikuwa wanarukaruka kwa madhabahu. Hapana, walikuwa wanarukaruka.
wamesimama,
Sio, unaona wanasimama kuimba utaratibu. Twende chini.
na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda.
Na pamoja nao. Kwa hiyo number 1, walikuwa wanaimba watu na pia walikuwa wanatumia panda, labda keyboard, walikuwa wanatumia vifaa vya muziki. Teremka chini.
Hata inazidi kusema hata ikawa wenye panda na waimbaji
Twende. Hata ikawa wenye panda pamoja na waimbaji
walipokuwa kama mmoja, walikuwa kama mmoja,
hata walikuwa kama, teremka chini, wakisikizisha
wakisikizisha sauti moja ya kumsifu, sauti moja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu.
ati sauti moja ya ku. Jambo la kwanza, kuna point mbili hapo. Jambo la kwanza anasema walikuwa wanaimba, unaposikia waimba wakiimba ni kama mmoja, yani kulikuwa na harmony na walikuwa wanatoa sauti moja. Kwa hivyo ukisikia wakiimba walikuwa wanaimba utaratibu, lakini nyimbo za leo unapata kwamba hazina utaratibu. Mwingine anaruka na huko, mwingine pia anapiga kelele na huko, unaona. Lakini nyimbo za watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba wanaimba kwa instruments, waimbaji na wenye panda wanaimba kwa utaratibu, sauti moja inasikika, yani kitu ambaye ni harmony. Na tukasoma 14 teremka chini ya kwamba baada ya kuimba hivyo Mungu akaingia kwenye ibada. Soma andiko.
14 inasema hata makuhani hawakuweza kusimama
Twende. Hata makuhani hawakuweza kusimama.
ili kufanya huduma yao kwa sababu ya ile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Kwa nini? Kwa sababu ya ile wingu. Nyumba ya Mungu imejawa utukufu wa Bwana. Kwa hivyo tukiimba vizuri, Mungu anasema ya kwamba utukufu wake unakuja. Lakini kelele inamfukuza Mungu. Maana Roho wa Mungu haingii mahali ambayo kuna kelele. Si usome hiyo Isaya 42:1. Haingii mahali ambayo kuna kelele. Lazima kuwe na utaratibu. Hata vinanda, hata kama ni keyboard ambayo inatumika hapo na wale ambao wanaimba lazima wasikike sauti moja. Yaani vinanda vile isikuwe juu alafu sauti haisikiki. Inastahili kuwa sawa, inastahili kuwa mahali moja ili wanadamu wasikie pia ujumbe. Soma hiyo andiko.
Isaya 42:1.
Twende.
Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye,
Tazama, twende chini. Twende. Nafsi yangu imependezwa naye,
nimetia roho yangu juu yake,
nimetia roho yangu juu yake.
naye atawatolea mataifa hukumu.
Roho ikiingia kwa mtu anaanza kutoa nini?
Hukumu.
Twende chini.
Hatalia, hatalia, wala hatapaza sauti yake.
Hata lia. Unaona, hata kuwa na kelele, maana mahali roho wa Mungu wako ni mtulivu. Alikuwa anatulia. Hata ukiangalia Mwanzo 1:2 alikuwa anasema ametulia juu ya maji. Kwa hivyo ibada ya Mungu ni ya kutuliza. Kwa hivyo ukiangalia nyimbo ambayo Mungu anataka ni nyimbo ambayo ni ya utulivu.
Hahitaji nyimbo za kelele. Daudi anasema aje sasa? Maana walisema Psalms. Daudi anasemaje? 47:7 Zaburi
Zaburi
47:7. Daudi anasemaje sasa yeye? Baada ya kuelewa sasa muziki akasema aje sasa?
47:7 inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Twende. Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili, imbeni kwa akili, imbeni kwa akili.
Atiimbeni? Hapana, kwa mwili. Unaona, anasema tuimbe tukielewa kwa akili, nyimbo za roho. Sasa kuna kitu moja ambayo labda msomaji itawatatanisha, si ndio?
Ndio kabisa,
Mtu anaposikia, nasikia wanasema kuna nyimbo za kuabudu na nyimbo za kusifu, si ndio?
ndio.
Ukisikia mtu anasema hivyo ni kitu hajaelewa. Maana kuabudu ni general. Kumpea Mungu ibada, kumtolea ibada, inaweza kuwa kwa uimbaji, inaweza kuwa kwa kumtolea sadaka, inaweza kuwa kwa kuomba ama kwa neno. Lakini sifa sasa inakuja kwa nyimbo. Hii jina sifa, Mungu anasema tusifu namna gani? Tusifu kwa kuruka ama nini? Waibrania 13 pia 15.
Waibrania 15.
Maana mtu akisikia labda sifu anafikiri kusifu ni kufanya hivi, kurukaruka juu hadi fumbi imetokea. Sema sikia, wakiinua bendera ya Yesu. Unaona? Sio hiyo. 13:15 Waibrania.
Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
Basi tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani hapana tunda la mwili, si mwili.
yaani tunda la midomo, tunda la midomo, hapana, ni midomo iliungamayo jina lake.
Teremka chini. Oh, kumbe sifa ni sifa ya mdomo, kumsifu Mungu, si kumrukia rukia hivi. Hapana, tunaimba tu kwa utaratibu. Kwa utaratibu, hata kuruka kuna ya utaratibu, unaimba tu polepole. Unaona, ili wanadamu wapate kuelewa hizo muziki. Sasa maliza hiyo muziki na kitabu cha Wakolosai 3:16. Kwa hivyo Daudi hajasema watu wasiimbe, watu wanastahili kuimba na kumchezea Mungu kwa utaratibu. Soma hiyo. Alafu nafikiri kuna moja nimeacha, nitasoma, tusome kwanza hiyo.
Wakolosai 3:16.
Twende.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Sasa ili tuelewe muziki, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu kwanza.
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
Katika hekima yote tunastahili kufundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo,
na nyimbo na tenzi za rohoni, na tenzi za rohoni,
hapana za mwilini. Si unaona ni za rohoni. Teremka chini.
huku mkimwimbia Mungu
Huko mkimuimbia Mungu
kwa neema mioyoni mwenu.
mioyoni mwetu. Hivyo ndio Mungu anasema. Mtu anaweza kuuliza hivi, inakuwa ni makosa nisipomjibu. Na ndamaliza na hiyo. Anasema sasa hizi muziki za kurukaruka imetoka wapi? Wafalme wa Kwanza ni kuonyesha mahali imetoka. 19:25. Hizi nyimbo za kurukaruka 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 imetoka wapi? Biblia ilizabiri kitambo. 19:25. Soma hiyo andiko.
19:25.
Twende.
Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza 18:25, samahani.
18:25.
Soma hiyo.
Biblia inasema Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Eliya akawaambia manabii wa uongo wa Baali,
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi,
teremka chini. Twende. Ninyi ndio wengi, na ukiangalia kawaida manabii wa uongo ndio wengi. Teremka chini.
mkaliitie jina la Mungu wenu,
Mkaite jina la Mungu wenu Baali,
wala msitie moto chini.
usiweke moto chini. Teremka chini.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali
Wakachukua ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaanza kuita jina la Baali tangu asubuhi
tangu asubuhi hadi adhuhuri, hadi adhuhuri,
tangu asubuhi. Unaona ibada ya masaa mawili tangia asubuhi hadi saa 6 hapo, masaa mawili wamerukaruka wakatoka. Teremka chini.
wakisema, Ee Baali, utusikie.
Wakasemaje? E Baali, utusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hapakuwa na sauti. Teremka chini.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu.
Rudia hapo. Rudia hapo. Unaona, ilikuwa ni ibada ya Mabaali, walikuwa wanarukaruka juu ya madhabahu.
Teremka chini hapo.
Walioifanya.
Twende.
Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka,
Ikawa twende chini. Sasa sikiliza sasa, Eliya ni nabii wa Mungu wa kweli. Twende chini.
akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
Akawafanyia dhihaka akasema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli. Teremka chini. Alafu twende chini.
Wakapiga kelele,
Watu wakaanza kupiga kelele. Hawa ni watu wa Mabaali. Kwa hivyo ibada ya Mabaali ni ya kelele, ni ibada ya kelele na kurukaruka. Teremka chini.
wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Teremka chini. Alafu twende.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Ikawa teremka chini. Hapakuwa na sauti. Twende. Alafu
Kisha Eliya akawaambia watu wote,
sasa Eliya, sikiliza ibada ya Mungu. Sasa Eliya anafanya nini?
kisha Eliya akawaambia watu wote,
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
Wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Twende chini.
Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
Alafu teremka chini.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe
Akaijenga madhabahu kwa mawe.
hayo katika jina la Bwana.
Twende.
Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu.
Teremka chini. Twende. Umefika ngapi?
33.
Ela 36.
36 inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia
Inasema ikawa, twende. Eliya sasa akakaribia hivi, akasemaje?
akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu
Yeye polepole kwa utaratibu, ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli,
na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu wa kweli katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Teremka chini.
Unisikie, e Bwana,
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa.
unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Twende. Alafu na ya kuwa wewe, teremka chini.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka.
Tunaona Eliya yeye hakurukaruka, yeye amekuja tu kwa utaratibu na akaanza kuomba, moto ikashuka. Lakini Mabaali lazima kwanza warukuruke, lazima warukeruke hapa na pale kwa madhabahu. Mungu hakusikia hiyo. Kwa hivyo ibada ya Mabaali ilikuwa ni ya kurukaruka. Sasa sikiliza, siku za mwisho ibada ya kurukaruka pia itakuwa. Ufunuo 16:13. Ibada ya kurukaruka, nyimbo za kupiga kelele pia itakuwa. Mungu aliona. 16:13 Ufunuo.
Ufunuo 16:13 inasema hivi, inasema nikaona roho tatu za uchafu
Inasemaje? Nikaona roho tatu za uchafu zinafanana na vyura.
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na kwa kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Twende. Twende. Teremka chini.
Hizo ndizo roho za mashetani,
Hizo ndizo roho za nini zifanyazo.
zifanyazo ishara.
Kwa hivyo anasema ya kwamba alionekana Mungu anatumia mfano ya kwamba kutakuwa na ibada ambayo inafanana na ibada ya vyura. Vyura wanarukaruka, vyura wanarukaruka, hiyo ndio ibada yao. Kwa hivyo ibada ya Mungu ni ya utulivu, hakuna kelele. Nafikiri hiyo imeeleweka. Kama hajaelewa atarudi na swali tena, tutajibu tena.
Swali la tatu. Who crucified Jesus? Yet we are told that he was removed from the cross and buried because the Sabbath day was ready to.
Huyu anakaa Muislamu, si ndio? Haikosi. Anasema who crucified Christ? Nani alimsulubisha Yesu? Alafu msemaji anasemaje? Kwa Kiswahili translate.
Nani aliweza kumsulubisha Yesu?
Nani aliweza kumsulubisha Yesu?
Na tumeambiwa kwamba aliondolewa msalabani
Tuliambiwa kwamba aliondolewa msalabani akazikwa.
akazikwa kwa sababu Sabato ilikuwa inakaribia.
Unajua ameuliza swali tena akajibu. Maana amesema nani alimsulubisha? Maana tuliambiwa alitolewa msalabani na akazikwa. Kwani alizikwa kama hajasulubiwa? Kwanza hata tujibu. Nisaidie Yohana 19.
ili upate kuelewa. Nisaidie Yohana, hebu angalia kwanza 18:19
18:19.
inasemaje?
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Kuhani mkuu, twende chini, twende.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wasiwasi.
Yesu akamjibu, twende,
Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
twende chini, alafu twende, twende chini.
Ya nini kuniuliza mimi?
Mbona unaniuliza mimi?
Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyasema.
Teremka chini. Ehe.
Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu?
Aliposema hayo akasemaje? Akampiga kofi akisema, twende.
Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini?
Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, twende. Kama nimesema vyema, twende.
Basi Anasi akampeleka hali amefungwa
Akapelekwa hali amefungwa.
kwa Kayafa kuhani mkuu.
Twende chini.
Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko.
Sasa piga 19:30.
19:30.
Hapo tumeangalia alikuwa mbele ya Pilato na akatolewa. Twende chini.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Yesu alipokwisha kupokea ziki alisema imekwisha, akainama kichwa.
alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Teremka chini.
Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio,
Basi Wayahudi, maana ilikuwa maandalio hapo, ndio alikuwa anasema
miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato,
ili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato.
maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa.
Teremka chini,
Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewe.
twende. Teremka chini.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu ya wa kwanza
Askari wakaenda wakamfunja miguu ya kwanza na wa pili.
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
So sikiliza the next point, twende.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Walipofika kwa Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
hawakumvunja
hawakumvunja.
miguu.
Kwa nini?
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki.
Unaona, sikiliza, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa mbele ya Pilato, akatolewa, wakapelekwa, na nasema ya kwamba askari wa Kirumi wakamchukua wakimpiga, wakampeleka hadi msalabani. Na anasema ya kwamba ilikuwa siku ya Sabato, hata swali linasema hivyo, siku ya Sabato ilikuwa inaingia sasa. Kwa hivyo walipojaribu kufunja miguu, wapendwa, wakapata Yesu amekufa. Sasa baada ya kukufa walimfanyia nini? Nisaidie kitabu cha Luka 23, soma mstari wake wa 52.
23
52
23:52.
inasemaje?
Inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
Twende mtu huyo. Sasa mtu, hebu anza 50 ndio tuelewe ni nani huyo.
50 inasema, natazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu,
Inasema, natazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu,
ambaye ni mtu wa barasa, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao,
alikuwa mtu wa barasa, mtu mwema, mwenye haki, wala hakukubali shauri na tendo lao.
wala ni mtu naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena na utazamia ufalme wa Mungu.
Alikuwa mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Yahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato,
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa bado mtu ndani yake.
akatoka kupea mwili wa Yesu, akaushusha. Twende chini, ambalo tunaona huyu Yesu baada ya kupatikana msalabani akatolewa, alafu Yusufu akakuja akamchukua akamweka kwa kaburi. Kwa hivyo kwanza tumeangalia ametolewa mbele ya Pilato, akapelekwa na askari wa Kirumi, akasulubishwa msalabani, akauawa. Kabla sabato hajaingia, Yesu akazikwa. Lakini msomaji, inawezekana hiyo swali najua ni Muislamu ameuliza, ili pia tuwasaidie.
Mwalimu
Chukua Korani, chukua Korani, chukua yote mbili, tafsiri ya Farsi na Waahmadia. Sasa sikiliza, Muislamu yeyote ambaye anakataa Yesu hajakufa, yeye si Muislamu, yeye ni Muislamu bandia. Maana Korani nakubali. Chukua kwanza Farsi hiyo, anza na hiyo. Chukua Suratul Maryam, sura ya 19, sura ya Mariamu. Yaani ukiangalia Quran Iko na sura mzima ya Maria. Chukua 19 ili waelewe ni nani anaongea hapo. 19:19. Nataka farsi. Hiyo nani ameshika? Hiyo. Hiyo ingine mtu akufungulie 3:56. Soma hiyo. 19:19 Quran.
19:19.
Ili uelewe Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na yeyote ambaye hajakubali Yesu amekufa, wapendwa, atakuwa amepotea. Soma hiyo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
Malaika akasema, malaika anamwambia Mariamu kwa Quran, hakika mimi ni nini?
mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Twende chini. Ili nikupe mwana mtakatifu.
20 nasema,
Sasa angalia hapa, Yesu anasaliwa, wanakubali. Teremka chini 30 hadi 33.
30 nasema, yule mtoto akasema,
Twende. Yule mtoto Yesu sasa amekuwa anasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu, amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Twende chini. Huyu ni Isa. Twende.
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu.
Twende. Twende chini. Ehe. Twende. Twende. Twende.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Sasa sikiliza, Yesu anasema kwa Quran, amani ilikuwa juu yangu siku niliyosaliwa. Kumbe wanakubali alisaliwa. Alafu
na siku nitakayokufa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
rudia hapo. Rudia hapo. Teremka chini. Oh, kumbe Quran nasema Yesu alizaliwa, akakufa na akafanya nini?
Na akafufuliwa.
Akafufuliwa. Sasa sijui Muislamu ambaye anasema hajakufa na hajafufuliwa alisoma wapi? Unaona? Sasa msemaji, chukua hiyo nyingine. 3:56. 3:56, niangalie commentary, nafikiri ile commentary kwa the next page. Usome hapo.
56 inasema, komentari inasema nitakufikisha.
Inasema 3:56. Haya, sikiliza sasa.
Inasema kuwa Nabii Isa
Inasemaje? Nabii Isa ama Yesu.
amekufa, kuwa Nabii Isa amekufa, kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa
Rudia hapo. Rudia hapo. Twende. Ni jambo la hakika kabisa lisile.
lisilo na kinyume, lisilo na kinyume.
Basi, kwa hivyo Qur'an pia imekubali kwamba Yesu amekufa na kifo chake ni hakika. Kwa hivyo Mkristo, Muislamu yeyote lazima akubali kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Nafikiri hiyo tumejibu. Swali la pili la lingine. Hamkuwa tayari, nitawarusha pia hapa. Soma.
Swali jingine, siku ya Jumapili na Jumamosi nimesema ina maana ukitoka Jumapili ukienda Jumamosi, ina maana unaenda mbinguni direct bila wokovu.
Inasemaje? Aha. Aha. Hiyo ni swali nzuri. Wala hatukusema hivyo hata siku yoyote. Nisaidie Yakobo 2:10 itakuwa imemaliza.
Yakobo 2:10.
Inasemaje?
Mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja
Mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja.
amehesabiwa juu ya
Hiyo mtihani, soma tena. Usiwe na haraka, soma tu.
kitabu cha Yakobo.
2:10.
Yakobo 2:10 inasema
Inasemaje?
inasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja
Kwa maana twende. Alafu ila akajikwaa katika neno moja amekosa.
amekosa juu ya yote, amekosa juu ya yote.
Sikiliza, Biblia inasema amri za Mungu ni 10. Na anasema mtu akishika hizi amri na akaacha moja, sasa amekosa yote. Sasa inawezekana kuna mtu ambaye ameingia hapa ameshika Sabato lakini bado anazini, huyo pia amepotea. Unaona? Inawezekana hata hajazini, ameshika Sabato lakini ameiba. Kama hata tubu, huyu atapotea. Kwa hivyo inamaanisha lazima tukubaliane na yote. Kwa hivyo wewe pia haujazini, haujaiba, hauna sanamu, unaona, hauna Mungu mwingine, lakini ukiangalia hujashika Sabato pia nao umepotea. Kwa hivyo hii inakata cross. Mtu awaye yote haijalishi ni nani, Ni lazima tushike zote amri za Mungu, zote zote 10. Na inawezekana tutakapomkubali Kristo aingie katika mioyo yetu. Tutakapokubali Kristo aingie mioyo yetu, atatusaidia tushike amri zote. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 3.
Yohana wa kwanza
Mstari wa 3.
5:3 inasema hivi: kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu,
Inasemaje? Twende. Huku ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito, si nzito.
kwamba tushike amri zake, wala amri zake sio nini? Oh, kumbe sio ngumu. Utakapomkubali Kristo atakusaidia ili upate kushika. Kwa hivyo ningependa usikilize, kushika Sabato sio tiketi ya kwenda mbinguni. Unaweza kuwa umeshika hiyo na umeacha ingine, bado utakuwa sawa. Lazima ukubali zote. Nawe pia hujazini, hujaiba, hujatamani, unasaidia watu, lakini hujakubali Sabato ya Mungu, pia uko kwa mix, utapotea bado. Kwa hivyo lazima tukubali zote. Hiyo imetosha. Swali lingine,
Watu wako Jumapili, watu wako Jumapili na wameokoka, ina maana hawataenda mbinguni?
na wameokoka, si ndio?
Ama watu wako Jumamosi tu ndio wanaenda mbinguni?
Hiyo ni swali ambayo inafanana. Anza, ningependa usikilize kwanza. Anasema wako Jumapili na wameokoka. Sasa mtu anayeokoka, anayepata wokovu ni mtu ambaye ni aina gani? Maana watu leo ukiangalia anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini ukiangalia kwa ukweli hajaokoka. 119 Zaburi. Zaburi 119 155.
119 105
119 155.
155 155 inasema wokovu u mbali
Inasemaje? Twende. Ati wokovu u mbali.
na wasio haki, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Biblia inasemaje? Na nini? Kwa nini? Oh, kumbe huyu mtu aseme nimeokoka, msomaji, lazima awe na amri za Mungu. Lazima awe ameshika amri za Mungu. Sasa mtu akisema nimeokoka na ameacha amri za Mungu, ameokoka na wapi? Unaona? Ameokoka na wapi? Huyu hajaokoka. Unaona? Kwa hivyo inamaanisha ili tuseme tumeokoka, lazima tukubali Kristo na tukubali amri zake, tutakuwa tumeokoka. Na kwanza kuokoka si sahihi, tuanze na hiyo kwanza. Maana ukiangalia unapata kila mtu anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haya, Mathayo 24:13. Wokovu utakamilika lini? Soma hiyo
Kitabu ni Mathayo 24:13 inasema hivi, inasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, mwenye kuvumilia hata mwisho,
24:13. Inasemaje? Twende. Ati mwenye ati hata
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
twende. Oh, kumbe mtu mwenye atavumilia saa hii hadi mwisho, wakati Yesu atakuja ndiye atafanya nini? Ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo wokovu si event, si kitu ambayo inafanyika siku moja, ni kitu ambayo inafanyika kila siku, kila siku hadi tukamilishwe katika wokovu. Kwa hivyo kama hujashika amri za Mungu haujaokoka. Mnasemaje? Hakuna swali? Anataka kujibu kunini kusema?
Ameuliza tu kwa nini hatuna kwaya.
Kwaya iko wapi? Director wa kwaya Joel. Kwaya iko, si tutaimba tukimaliza hii presentation.
Tutaimba
Kwani tayari. Haya, swali lingine. Kwa hivyo nafikiri hiyo imeeleweka kwamba mtu ambaye hajashika amri za Mungu hajaokoka. Hebu kwanza msomaji, kuna kitu hapa. Hebu kwanza Luka 6:46. Na nafikiri mmenielewa sasa. Tukisema amri za Mungu simaanishi amri ya Sabato peke yake. Kuna mtu ako hapa ndani ya kanisa amekuwa kila Sabato, lakini akitoka hapa, usiseme mic, lakini akitoka hapa 1 2, hawataki niseme hii. Sikiliza, kuna mtu ako hapa kila Sabato anashika Sabato, lakini akitoka hapa yeye ndiye jogoo hapo hii kijiji, huyu hajaokoka. Unaona? Kwa hiyo lazima tushike zote. Soma Luka 6:46.
Luka 6:46.
Inasemaje?
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Yesu anasema, mbona mnaniita Bwana Bwana,
walakini hamyatendi niisemayo?
lakini hamtendi yale ambayo nimesema? Si unaona? Yesu anasema, mbona mnaniita Bwana lakini hatumfuati, hatufuati neno lake, hatushiki amri zake.
Kwa hivyo wokovu ni process ambayo lazima tukubali Kristo na amri zake. Swali lingine
Swali jingine.
inasemaje?
Mwanafunzi anapokuwa shuleni na mchumba, huyo ni bibi yake? Pia
Oh, yaani mwanafunzi akiwa wapi?
anapokuwa shuleni
Sasa shuleni hapo sijui kama ni primary, ni high school, lakini shule tu, twende.
pia wazazi hawajui.
Wazazi hawajui.
Tuambie fungu ambayo inasema hivyo.
Unajua pia hapo Kiswahili ni mtihani, lakini anauliza hivi, labda mtoto ameenda shule na kijana ameenda shule akachukua, maana jina ni mtoto, maana hiyo jina mtoto, ameenda shule labda akachukua mtoto mwingine, wakaanza mapenzi, wakaanza kulala pamoja. Sasa huyo ni bibi yake. Sikiliza, jambo la kwanza, hiyo ni usharati. Hiyo ni usharati. Maana tulifunza ndoa ni kati, enda Malaki 2, ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke, si kati ya watoto. Twende chini 2:14, anza hapo.
Malaki 2:14 inasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani?
Twende. Lakini nyinyi mnasema ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe.
kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, yangawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako, wa agano lako, agano lako.
Teremka chini. Alafu twende chini. Ati mke wa. Kwa hivyo wakati ambaye mtu anaitwa mke wako ni wakati ambaye kuna agano. Wakati ambaye kuna agano, mmesimama mbele mkasema hadi kifo kitutenganishe. Unaona? Hapo ndio mtu anakuwa mke wako. Kama hakuna agano, kama hakuna agano, yani kuna wazazi wa msichana na wazazi wa kijana na kuna mhubiri ambaye anaunganisha pamoja, hiyo haiwezi itwa ndoa. Hiyo ni usharati. Hiyo ni kitu ya kwanza. Jambo la pili ambayo nafikiri hatujasema hapa, leo mtu yeyote ambayo amelala na mwanamke hata kama ni kahaba na si bibi wake na hajaoa, amelala naye siku moja akatoroka. Unaona? Akienda kuoa anaoa mara ya pili. Soma Wakorintho wa kwanza ndio wanielewe, 6:16. Ukilala na mtu, Mungu amehesabu. 1 2, angalia mic. 6:16
Wakorintho wa kwanza 6:16.
Inasemaje?
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeumbwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeumbwa ati aliyeumbwa na kahaba ni nini?
Ni mwili mmoja naye.
Oh, kumbe leo ukienda kulala na kahaba Mungu anahesabu ni mwili mmoja. Yaani hiyo ni ndoa tayari, lakini ndoa ambayo si ya Mungu. Kwa hivyo ukitoka hapo umelala na huyu, umelala na huyu, unapata Mungu amehesabu hao wote ni wake zako, umelala na wao. Kwa hivyo ndoa lazima kuwe na utaratibu, lazima kuwe na agano. Kwa hivyo kijana, tufanye masuala ya ndoa kwa utaratibu. Alafu pati ya pili inasema na mzazi ajui. Jambo la kwanza, kama mzazi ajui, hiyo ni wizi. Unaiba hisia ama feelings ya msichana wewe kijana. Kwa hivyo lazima kuwe na utaratibu, maana bila sema ya kwamba watoto waheshimuni wazazi. Kwa hivyo lazima wazazi wapate kujua mambo yenu, usije ukaficha. Maana kama unaficha inamaanisha hauko sure, unabahatisha bahatisha. Nafikiri imeeleweka. Swali ambayo inafuata.
Swali jingine, amri za Mungu. Amri ya Mungu inasema siku ya saba ni Sabato, na siku hiyo haijatajwa kwa jina.
Hawajataja kwa jina. Mtihani. Nisaidie Isaya 34:16.
Isaya 34 34:16 34:16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
16. Twende. Inasemaje? Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Hapana katika hao wote. Ati hapana nini?
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Atakaye basi. Kwa Mungu anasema tutafute kwa Biblia. Hakuna kitu ambaye itakosa. Tutasoma mafungu matatu.
Na itamaliza hiyo. Msomaji, nisaidie kitabu cha Luka 20:28, kitabu cha Kutoka.
Mwalimu, kitabu cha Kutoka 28.
Na mwangalie hii mic inapiga kelele. Kitabu cha Kutoka
Kutoka 28 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
inasemaje?
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Msomaji 1 2. Haya. Msomaji.
Mwalimu, inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Haya, rudia. Inasemaje? Siku sita
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
utende, lakini basi.
Saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Basi Biblia inasema ati siku ya Sabato ni siku ya saba. Siku ya saba ni siku ya Sabato ya Bwana. Sasa swali ambayo inatokea kwamba Biblia inasema ya kwamba ni siku ya saba ni Sabato, siku ya saba ni siku gani? Enda Luka. Na hii mitambo haiko sawa. Kitabu cha Luka 1 1 2 1 2 1 1 2 1 1. Ni gani ndani ya Bible? 23:50. Na weka kitabu Biblia ya Kiswahili na Biblia ya Kiingereza, weka hapo yote tusome. Ikataa kusema sasa, twende
Luka 23:52 inasema
52 inasemaje?
mtu huyo alikwenda kwa Pilato
1 2 1 2 1 2.
pewa mwili wa Yesu,
Akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha,
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
akaupiga sanda ya kitani. Tunaangalia mwili wa Yesu inachukuliwa wakaweka ndani ya kaburi. Sasa msomaji, soma 54
Ndio 54 inasema, na siku ile
inasemaje? Na siku ile ambayo Yesu alikufa
ilikuwa siku ya maandalio.
1 2.
1 2.
Haya, soma andiko
Luka 23
54 inasemaje? Sasa hapo tunaangalia Yusufu alikuja akachukua mwili wa Yesu akamweka ndani ya kaburi. Teremka chini,
inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia, na Sabato ikaanza kuingia.
twende. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato. Oh, kumbe ukiangalia siku ambayo Yesu alikufa, kesho yake ilikuwa ni Sabato. Sasa chukua Kiingereza, hiyo siku ilikuwa siku gani? Ili upate kuelewa bila ambayo sema ni kwamba ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia, ilikuwa ni siku gani? 54 inasemaje?
54 inasema, then he took the body down.
Inasema 54 direct.
54 inasema, it was Friday
Yesu alipokufa Biblia inasema ya kwamba it was Friday, ilikuwa siku ya Ijumaa.
and the Sabbath was about to begin.
Na Sabato ikaanza kufanya nini?
Ikaanza kuingia.
Sio, anasema ilikuwa Ijumaa, Good Friday, alafu Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo Sabato ilikuwa inaingia Friday ikiisha. Kesho yake ni Jumapili ambayo Yesu Alifufuka. Soma 24:1 kwa Kiswahili 24:1, kitabu ni cha Luka. Kesho yake Yesu alipofufuka ilikuwa siku gani? Twende.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Twende. Ilipoanza kupambazuka kwa leta sura. Kesho yake wakati Yesu alifufuka, ambaye ni siku ya Jumapili, ilikuwa ni siku ya kwanza, na Mungu anasema ya kwamba tukumbuke siku ya saba. Nafikiri hiyo tumejibu hapa mara nyingi sana. Kwa hivyo Yesu alikufa Friday, Sabato ikaingia, kesho yake Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Nafikiri hiyo imeeleweka. Soma swali lingine.
Swali jingine, ulifundisha ya kwamba mwanamume akimwacha mke wake isipokuwa kwa kosa la uzinzi, haifai huyo mwanamke kuolewa tena.
Inasemaje? Ehe. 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 Ehe.
Mbona Hawa alikosa na bado wakaendelea kuishi na Adamu baada ya kufukuzwa kutoka shamba la Edeni?
Kwanza kabisa Adamu na Hawa hawakuachana na hawakuzini. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tumefunza kwamba mtu akimwacha mkeo, si usome kitabu ambayo inaitwa Wakorintho wa kwanza 7:10. Wakorintho wa kwanza 7:10.
Wakorintho wa kwanza 7:10.
Na usikilize swali, hebu rudia swali tena ili wasikie vizuri.
Swali inasema,
Twende.
ulifundisha kwamba mwanamume akimwacha mke wake
Nilifundisha kwamba mwanamume akimwacha, shika hapo, twende,
isipokuwa kwa kosa la uzinzi,
isipokuwa kwa kosa la uzinzi.
haifai huyo mwanamke kuolewa tena.
Kwa kosa hadi hapo tumefundisha kwamba mtu akimwacha, soma andiko, soma 7:10, alafu soma the next part of the question.
Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema, lakini wale waliokwisha kuoana
Twende. Twende. Wale ambao wamekwisha kuoana na waagiza kwanza, hapo si Paulo, ni Bwana.
na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe,
Mke asiachane na mumewe, lakini
lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe.
ikiwa ameachana naye, Biblia imesema, yaani ikiwa ameachana sasa, wamedivorce, wasiachane. Sasa wakiachana, nisaidie Mathayo 5:32. Wakishaachana, maana Mungu anasema wasiachane, na sasa wakiachana, soma 32, twende
Mathayo 5:32 inasema, lakini mimi nawaambia,
32 inasemaje? Mimi nawaambia, Yesu huyo,
kila mtu amwachaye mkewe
kila mtu atakayeacha mkewe
isipokuwa kwa habari ya uasherati,
isipokuwa kwa habari ya usherati, anamfanya, twende,
amfanya kuwa mzinzi, anamfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa
mtu akimuoa yule aliyeachwa azini.
azini.
Kwa hivyo hata mimi siongezi hapo, nimesema tu ukiacha usioleke, ukioa unazini. Sasa soma the next part of the question, upande mwingine, twende.
Inasema, mbona Hawa alikosa
Mbona Hawa alikosa
na bado wakaendelea kuishi na Adamu
na bado akaendelea kuishi na Adamu?
baada ya kufukuzwa kutoka shamba la Edeni?
Nafikiri swali iko tu wazi kwamba mbona Hawa walibaki tena na Adamu? Maana walielewa mpango wa Mungu wa ndoa ambaye anasema tusiachane. Kwa hivyo hawakuachana, walitembea pamoja. Kwa hivyo hii swali nafikiri iko sawa, hawakuachana, walitembea pamoja, walipofukuzwa wakaenda pamoja, wakaendelea kuishi. Lakini pia inawezekana mtu anafikiria ati walizini. Unajua kuna mafundisho ya uongo ambayo inasema ati ile tunda ambayo alikula, ambayo ilikuwa katikati ya shamba, hapa ilikuwa shamba. Mimi sitataja. Unaona? Na hiyo tulifundisha ya kwamba ilikuwa ni mti, hawakuzini, ilikuwa ni mti ambayo walikula, walidanganywa au walidanganywa akakula. Tusome 3:6 Mwanzo.
Mwanzo 3:6.
Yeye atolee fungu kwamba ilikuwa ni uzinzi. Soma 3:6 Mwanzo.
Mwanzo 3:6 inasema, mwanamke alipoona ya kuwa
Inasemaje? Mwanamke alipoona ya kuwa
ule mti wafaa kwa chakula,
ati mti ama mguu, si unaona ni mti. Twende chini.
ule mti wafaa kwa chakula,
Ule mti unafaa kwa chakula, inapendeza macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
basi alitoa katika matunda yake akala. Akatoa.
Na mnamsoma msomaji.